Yes, Harmonize bwana amekinukisha huko mtandaoni. Ndio, Harmonize amekinukisha. Na ni kipi ambacho amekinukisha bwana? Harmonize bwana amekinukisha kutokana na swala la Diamond Platnumz kumnunulia gari Zuchu. Ya, tunatambua bwana Harmonize na Diamond wana mabifu yao tangu Harmonize anatoka pale Wasafi. Sasa niko hapa kukusanua bwana Harmonize yeye ameongea kitu gani na kwa nini ameongea. Kwa hiyo jiunge na mimi au kuwa karibu yangu ili upate habari hizi bwana. Na kama hujasubscribe nikukumbushe tu subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. Bwana, tunajua bwana Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz sasa hivi, na tunajua Diamond Platnumz ameshaongelewa sana kuhusu swala hilo la ujauzito wa Zuchu, na watu wameongea kwamba kwa Diamond bwana huenda akaachana na Zuchu kwa sababu kila mwanamke ambaye ameazaa naye huwa anaachana naye. Sasa bwana Harmonize bwana amefika mtandaoni na kuongea kwamba kwa mimi sina ushamba huo. Yaani ushamba gani ambao Harmonize amesema hana? Ni ushamba wa kumnunulia mwanamke gari, kwa sababu yeye bwana, kama tunakumbuka au tunakumbukumbu vizuri, Harmonize ameshamnunulia Kajala gari mbili aina ya Range Rover ambazo ni 1 na 2, na sio mwaka huu, kama miaka miwili iliyopita huko nyuma, lakini still tu bado wanaendelea kuishi naye na bado wanaenjoy maisha yao. Sasa inakuwaje swala la Diamond Platnumz bwana kumnunulia gari Zuchu linakuwa limebebwa kiasi kwamba yeye kama hajawahi kufanya hiko kitu? Yaani in short Harmonize yeye bwana anasema kwamba kwa alichokifanya Diamond Platnumz bwana yeye alishakifanya miaka ya nyuma huko, kwa hiyo yeye hashtushwi na wala hana huo ushamba. So wadau bwana wameongea na wamesema kwamba kwa Harmonize ni wivu tu ndio ambao unamtesa au ni ujinga ambao ulikuwa nao kichwani kwake, lakini yeye mwenyewe bwana ameshasema kwamba kwa yeye sio mshamba. So it means hapo bwana kinachozungumziwa ni ushamba. Yaani Harmonize swala Diamond kumnunulia gari Zuchu ni kama vile ushamba. Lakini kitu ambacho hakijui Harmonize, watu wengine wanasema kwamba kwa Diamond amefanya vile bwana ili afiche tu ili sakata la ujauzito wa Zuchu na sakata la yeye kurudiana na Tanasha, pia vile vile bila kusahau sakata la Jay Melody. Tunatambua bwana sakata la Jay Melody na Diamond Platnumz bwana ndo liko moto sana huko mitandaoni, na sakata lenyewe bwana ni habari ile ile kuhusu masuala ya kuchukuliana nyota. Sasa bwana, baadhi ya wadau na mashabiki wanasema kwamba kuwa huenda Diamond Platnumz bwana amefanya hivyo ili tu azime ili sakata la Jay Melody ambalo yeye anahusishwa kwa 100% kuchukua nyota yake na kumfanya mwenzie ashindwe kutrend tena ama ashindwe kutoa ngoma kali, na hata kama akitoa ngoma ionekane famba. Sasa bwana Diamond yeye hakuongea kitu, na ndio maana watu wanasema hivyo, kwa sababu laiti kama angekuwa ameongelea hili swala au amesema chochote kuhusu swala la Jay Melody, huenda kukanusha ama kukubali moja kwa moja, basi watu wasingeongea masuala kama haya. Kwa hiyo swala ya yeye kufanya hivi, yani kununua gari bila kuongea chochote, watu ndio wamechukulia kama vile Diamond Platnumz bwana anahitaji kuzima ile swala la Jay Melody. Sasa bwana, habari ziko nyingi sana na watu wengi ambao wanaongea. Kwa kuwa karibu na mimi ili niendelee kukuhabarisha. Nikukumbushe tu, hii ni Bongo Side bwana. Kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. See you till next time.